Lazima utoke uende kwa mama yako. Umenisikia? Nimekuchoka. Wewe huwezi kuniharibia mimi nikakuangalia. Umenielewa? Beba kila kilichokuwa chako uende kwa mama yako. Utoke humu ndani, sikutaki. Beba. Wewe.
Haya, kulikoni?
Mume wangu. Sasa hivi amekuwa jeuri sana. Amekuwa jeuri, anisikilizi, ananidharau kila ninachomwambia mimi, ananidharau mume wangu. Sasa nimemchoka.
Sara, nataka kuniaminisha kwamba umebadilika kiasi hichi na kuwa tabia mbaya? Anachongea dada yako ni cha kweli?
Mimi sijui nilichokifanya. Naona tu ananipiga.
Unataka kuniambia anakusingizia? Eti. Sara, dada anakusingizia. Okay. Sandra, mke wangu. Sara, naamini kwamba ni mtoto mmoja mwelewa sana. Yaani unapaswa kumwelekeza Sara, kumfundisha, kumwelewesha aelewe. Anapokosea unamuonya. Nafikiri atakuelewa. Siamini kama Sara amefanya kosa kubwa sana iliyokusababisha wewe kumpa adhabu kubwa kiasi hiki. Mfukuze aende nyumbani kwa mama wakati umekabidhiwa wewe uishi naye.
Mume wangu, Sara ni mdogo wangu mimi. Sara namjua kwa kila jambo. Huyu Sara ataenda kwa mama.
Sawa. Ah. Dada yako nafahamu alivyo. Na muda. Hivyo basi, ondoa shaka. Sawa. Nasikia? Nitazungumza naye na mambo yatakaa sawa. Sawa.
Kuna mengi duniani
Ah. Furaha yako itarudi kama siku zote. Utaishi kwa amani. Unaelewa?
changamoto kwa jirani, kizani yameteketea.
Basi.
Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo. Dada, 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 dada.
Wewe itafika muda wako.
Bruno! Bruno!
Ndio.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba umpeleke anko wako shule kama hautojali lakini. Vinash.
Bebo.
Utaenda na anko shule.
Sawa.
Na ukasome. Bye mami.
Bye.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Hivi yale maneno uliyosema kwamba dada yako ameolewa ni kweli?
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo,